Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo tena hapa na huyu ABDUL-AZIZI, viunga vya hapa Magengeni Chamazi. Bila shaka nimenogewa na bado nahitaji kupata vilivyomo ndani yake kwa kina, kwa sababu anajua kuchambua na kuongea kwa kina, ili anawasibisha watazamaji na wafuatiliaji wa clip hii. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment ili tuendelee kumpa support yake alichokiongea. Nipo naye hapa tena napiga story za kuhusu sasa hatua iliyofikia Azam anaiona ipo, Yanga anaiona ilipo, nini changamoto yake atakayekuja kupata naye baadaye. Sema ndugu.
Ya hapa mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza mimi naweza nikasema msimu huu ambao unaanza nahisi utakuwa ni msimu mgumu sana, kwa sababu ni msimu ambao naona vilabu vingi sana vimejiandaa, vinasajili wachezaji wazuri, vina pre-season nzuri ya kuanzia timu iliyoko chini mpaka iliyoko juu. Kwa mfano nimeona Azam wamesajili sana wachezaji wazuri wenye weledi mzuri, na bado wachezaji waliobaki pia Azam bado ni wachezaji wazuri, na watani zetu pia, watani zetu Yanga pia ina wachezaji wazuri, waliopo ni wazuri na walioingizwa ni wazuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni msimu ambao utakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu ya mimi ni siku zote mimi ni Simba, lakini huwaga napenda kuongelea ukweli zaidi. Kwa mfano Yanga, mchezaji kama Aziz Ki, mchezaji kama Pacome, mchezaji kama Maxi Nzengeli, Yao Kouassi, Mudathir Yahaya, ya ni wachezaji wazuri, sio kwamba ni wachezaji wabaya, wana uwezo mzuri. Kwa hiyo mimi nasema kwamba msimu huu utakuwa ni msimu mgumu sana, kwa sababu ni msimu ambao watu wamejiandaa kweli kweli. Ya, ukija kwa Simba pia nadhani nimeongea, umeona Simba imeamua kufanya usajili mkubwa sana. Usajili kwa kuangalia vigezo vingi sana. Simba imeangalia nyanzo nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia kila namba moja ya Simba sasa hivi ina wachezaji watatu na wanne. Na hao watatu wanne wote kila mmoja ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo aliyoko ndani, aliyoko nje wote wana uwezo. Kwa hiyo naweza kusema ni msimu ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Pia tukiangalia hata timu zile ndogo ndogo zinasajili vizuri. Nimefuatilia Mashujaa kule Kigoma, naona wana mwendelezo mzuri. JKT Tanzania pia wako vizuri. Umeona bwana, Singida, Fountain Gate na wenyewe pia wako vizuri. Kwa hiyo msimu utakuwa ni mgumu sana sana sana. Lakini kubwa zaidi nasema mimi kwa klabu yangu ya Simba nadhani tumejipanga kuwa na msimu mzuri zaidi kutokana na wachezaji tuliowasajili.
Nikirudi bwana kuangalia Azam jinsi walivyosajili na usajili wa Azam, na wanasema sasa sisi tulipo hiyo nafasi tuliichukua tunamtaka aliyoko juu tumshushe sasa, sio tena tufikirie kama tulifikiria. Alituma salamu akasema, bwana, kwa nyinyi wa Simba mnaojiita nyinyi ndio mmefeli zaidi, hamjafeli bado, mtafeli zaidi ya hapo. Walikuwa na maana kwamba usajili wao uko vizuri. Jekite sijui unampata ambaye huyo alikuwa amesajiliwa kutokana na jinsi ya ulinzi alivyokuwa anafanya kuimarisha ili msimu ujao wao imara zaidi.
Kwanza sisi tunapoongelea swala la mpira, sisi kama wana Simba huwa hatuwezi kujikita sana kwa Azam na hatuwezi kujilinganisha na Azam kwa sababu Azam hatuwezi kujikita na Azam, hatuwezi kulinganisha na Azam kwa sababu Azam naweza nikasema kwa sisi Simba ni underdog.
Unasemaje hapo kwanza?
Umeona, sisi ndo majanti wa mpira huu wa Tanzania kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo wao
ABDUL-AZIZI, sikiliza, Azam ndio wameshatuma salamu kwamba mkae mkao ambao mimi bado mnafikiriaga pale juu.
sawa, nisikilize mwandishi wa habari.
Wao wana harakati sasa ya kufanya kazi, sio kubahatisha.
Nisikilize mwandishi wa habari, sijakatalia kwamba Azam anaongea na kuongea, si mtu anaongea tu chochote. Kwani Azam wakiongea ndo tayari kwamba Azam hata kama wameongea kwamba wako tayari Simba atafeli, Simba hatuwezi kufeli. Labda nikwambie kwamba sisi sasa hivi tumeamua kuwa mabingwa sio tu wa ndani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, kwamba shirikisho, umeona ligi kuu, umeona CRDB, umeona kwamba makombe yote tunaondoa. Yaani hatuna kombe tutakaloliacha sasa hivi. Kwa hiyo sisi, mimi siwezi kukaa nikakaa na kuzungumzia Azam kwa sababu Azam watu watume salamu, labda watumie masalamu Mashujaa, sio Simba. Azam wanawezaje kuwatumia salamu Simba? Wana uwezo gani wa kutumia Simba?
ABDUL-AZIZI, Azam wanajiamini na usajili waliopo. Wameshaweka vitu ambavyo wao wanasema sasa hivi haturudi nyuma, kiasi kwamba tunaimarisha safu ya ulinzi na ushambuliaji, tuko vizuri. Pamoja na mapungufu yakisema yametoka Dube, lakini wao halifikiri hilo.
Sijakataa, acha wajimarishe, lakini sio kwa kushindana na Simba. Azam bado sana kulingana na Simba. Labda nikwambie tu mwandishi wa habari kwamba hata hiyo kwenda klabu bingwa Azam tuseme labda ni kama mistake. Mimi sikuwa vizuri labda msimu uliopita, na yeye kushiriki klabu bingwa ni kama ni mistake tulifanya.
Una maana gani hapo?
Lakini
Kwanza hebu rudia, kwa sababu kama ni mistake inakuwaje iwe mistake?
ni mistake kwa sababu Simba sisi hatukuwa vizuri zaidi kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao na hali ambayo tuliokuwa nayo, umeona. Lakini sasa hivi naweza kwambia bosi karudi, kwamba bosi amerudi kwa hali zote na sasa hivi timu iko vizuri na timu iko vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi sintoshangaa kuona Azam wanaongea alafu klabu bingwa wanatoka raundi ya kwanza, kwa sababu ndo kawaida yao. Ndo kawaida yao kuondoka raundi ya kwanza. Kwa hiyo wanaongeaga sana, lakini mwisho wa siku ni raundi ya kwanza.
Abdul Aziz wameshasema hizo kauli mziache, kwa sababu
Hatuwezi kuziacha wakati ndo kila mwaka ndo walivyo.
wamesema kwamba Azam sasa wameshajiimarisha, sio kama mlivyokuwa mnawazania misimu iliyopita. Sasa hivi wako vizuri, wana kocha mzuri, benchi la ufundi limetulia,
Hakuna chochote. Kwanza mwandishi wa habari, mimi naomba tuongelee habari za Simba. Habari za kuongelea Azam, mimi siwezi kukaa nikakaa naongelea Azam mimi. Kwa sababu Azam kweli sikatai ina wachezaji wazuri, lakini hawezi kushindana na Simba.
ndio mpinzani anayekuja juu ambaye amewatumia salamu.
Umeona?
Kwa nini tusimuongelee?
Sasa na unafikiri kwamba asipoiongelea Simba ataiongelea klabu gani? Kwa nini hajaitumia salamu Yanga? Kwa sababu anajua sisi ndo wababe, ndio maana akatutumia salamu.
Ameshachukua nafasi yako tayari, kishamaliza wewe. Yani ndio maana akasema hivi, sikiliza Abdul Aziz, Simba ameshachukuliwa nafasi yake, anayesubiria ni huyu aliyopojifanya yuko juu, ndo anayesubiriwa.
Haja so,
Ndio maana akwambia hivi, ameshawaambia kwamba tena hakuhesabia wewe, anamhesabia aliyoko juu.
Sasa unaposema Azam ametuma salamu, ndio maana nimekwambia Azam kuwa katika ile nafasi ni kama mistake tu imetokea kwa Simba, lakini Azam hastahiki kuwa pale. Ukitaka kuamini ni kwamba Azam kila anaposhiriki michuano ya kimataifa anatoka raundi ya kwanza. Timu ambayo inasema mimi najipanga kwa niaba ya kucheza klabu bingwa, kucheza nusu finali, robo finali, hawezi kuwa anatoka kila leo raundi ya kwanza.
Lakini kumbuka Abdul Aziz kisha sema mmezoea hivyo, lakini safari hii sio mazoea yale.
Sasa ngoja tuone, lakini naweza kwambia mimi siwezi kusema kwamba Azam watafika kote. Azam ni wale wale tu. Kwani wamebadilika nini? Hawa wachezaji waliochukua wazungu si wa Colombia? Ndio watakuja kuibadilisha? Azam ni wale wale tu.
Ndio sifa aliyokuwa nayo kubwa kwamba yani nyinyi mmeenda hapa lakini yeye kaenda Ulaya.
Azam ni ile ile. Tuongelee habari zingine, Azam ni ile ile. Tuongelee habari za Simba. Habari za Azam achana nazo.
Ehe, sasa katika hii wiki ya Simba, yani Simba Day mnayoiendea, na mpaka sasa hivi napata vyanzo vyangu bwana, tiketi zinanunulika vizuri huko.
Ya, kwanza mimi naweza nikawaambia wana Simba wote wajitokeze kwa wingi siku ya Simba Day, ndio siku ya furaha, siku ya furaha. Wewe unaweza wakaja na familia yako, watoto wako, mke wako, ndio siku ya kuenjoy kwa sababu burudani zinakuwepo. Njoo uone wachezaji wako, njoo uone wachezaji waliosajiliwa, njoo uone kila kitu. Mambo mazuri, tamasha nzuri, wasanii, kila kitu kinafana. Kwa hiyo wana Simba ambao hawajanunua tiketi, kwanza waende wakanunue tiketi kwa wingi kwa sababu muda wote tiketi zinaweza zikaisha. Kwa nadhani muona mauzo yalivyoenda, mauzo yanaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anatarajia atanunua tiketi tarehe 1, tarehe 2, anajidanganya, aende akanunue tiketi sasa hivi, tarehe 2, tarehe 1, tarehe 2 tiketi zitakuwa zimejaa na uwanja umejaa.
Na uzi huo uliotupiwa blue, umeupendelea blue au labda umeonaje wewe?
Kwa hiyo nawatoa support. Unajua uzuri wa jezi ya safari, ina maana unapoenda dukani kununua jezi ya safari, wewe unachanganyikiwa ununue jezi ipi kwa sababu jezi zote ni kali. Kwa mfano mimi nimeenda ili ninunue jezi nyekundu, si ndio? Lakini nimefika pale nikaona blue ni zaidi, nikaona nyeupe ni zaidi, nyekundu ni zaidi. Kwa hiyo maamuzi yangu yakaja kwenye ya blue. Kwa hiyo jezi zote ni kali. Kwa hiyo ukiona timu inatoa jezi alafu mshabiki anashindwa anunue jezi ipi, ndio ujue kwamba timu hiyo ina jezi kali. Na ukitaka kujua ndugu yangu, sasa hivi wale wapinzani wetu hawabezi jezi ya Simba kwamba ni mbaya. Sasa hivi wanabezi neno sanda, si ndio? Ukiona wanabezi neno sanda, ina maana wamekubali jezi ni mbaya. Miaka yote wanabezi jezi mbaya, jezi sio nzuri, lakini sasa hivi wanabezi sanda. Sanda, what sanda? Kwa hiyo sanda ni brandi kama brandi zingine zilivyo, Fila, Nike, Puma. Kwa hiyo kwa nini wanabezi sanda? Sanda ni brandi tu. Kwa hiyo mimi nataka sema ukiona wanabezi neno hili, ina maana jezi wamezikubali na jezi wanazikubali. Na ndio kwa mara kwanza naona kabisa wana Yanga hakuna mtu hata mmoja atakutana naye atakwambia jezi mbaya.
Ila wanang'ang'ania neno.
Wanasema sanda. Sanda, sanda kitu gani? Sanda ni brandi tu brother. Kwa hiyo brandi inaweza kuwa hata wewe, kwa sababu tunaona huko wenzetu wana Puma, wana Nike, wana Fila na kadhalika. Kwa hiyo jezi imekubalika, jezi nzuri, si unaona mwenyewe. Hii jezi ukienda ukweni hata kama umeoa unaozeshwa tena mke mwingine. Nadhani unaona mwenyewe. Ndiyo mwandishi.
Sawa ndugu Abdul Aziz, ndivyo hivi tunavyokuwa katika harakati hizi. Unawaambiaje tuende sawa, wahamasishe ili tuende sawa?
Da, mimi nadhani kwanza Kija kwenye uhamasishaji kwamba Simba sisi tuna slogan yetu moja ambayo ni Simba nguvu moja, si ndio? Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba wana Simba wajitokeze kwa wingi, Simba isapoti timu yao. Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nakipenda sana. Mimi nakipenda na pia nakipenda sana kwa waandishi, kwa afisa habari wetu ambaye ni Ahmed Ally. Jamaa yule anajitoa sana. Jamaa ana uwezo mkubwa sana na uweledi mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ukisema maafisa habari wa Tanzania hii na sio Tanzania, yani useme kwa dunia nzima, katika waandishi wa habari, katika wasemaji bora 10 au 5, Ahmed Ally anaweza kuwa ni watatu hapo. Ni msemaji ambaye ana uwezo mkubwa, anajitambua, anajielewa. Na ndio msemaji pekee ambaye sijawahi kuona amekaa kwenye media akatukana au akaongea maneno yote ambayo ni ya uvunjishaji wa heshima kwa watu wanaowazidi na sio wazidi. Lakini tumeona waandishi wa habari wenzetu wanatukana, wanafanya mambo ambayo sio, umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Ahmed Ally ni msemaji ambaye ana vigezo vyote, ni mtu mzuri, hana majivuno, ni mtu ambaye anajielewa sana. Kwa hiyo mimi nampa hongera sana Ahmed Ally. Tuko pamoja nyuma yake.
Hiyo ndugu mtazamaji, ndivyo tunavyoachana na Abdul-Azizi hapa. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment ili uendelee kupata vitu alivyovisema ndani ya viunga vya Chamazi Magengeni.